Kwa hiyo ndo unatembea.
Hapa safari hamna, nishakwambia toka muda mrefu hamna kuondoka.
Wewe hebu sikiliza nikwambie kitu. Wewe mimi sijakwambia tangu jana mimi naondoka naenda machimbo.
Mimi ndo nishasema safari hapa hamna.
Ah, acha mambo yako haya bwana.
Hamna kuondoka hapa.
Wewe acha begi bwana. Wewe nini?
Sawa, ila kama unaenda utakuta huko mimi sipo.
Mimi naenda. Hamna, mimi naenda.
Safari njema babangu.
Ah, poa, mimi natembea. Wewe unachotaka nikae hapa nini?
Haya baba, safari njema.
Ah, acha mambo yako hayo. Angalia mambo ya hela, sio hayo unayofikiria wewe.
Haya.
Wewe vipi?
Sawa, hamna shida. Kwa vile mng'ang'ania kwenda mwenyewe, utajua mwenyewe kitachompata. Mimi hata sijaridhika kuondoka kwake. Utajua mwenyewe na hayo maisha.
Mimi hapa nasubiri yule bwana, maana alinipigia simu sio muda hapa. Baadaye anafika. Kwa hiyo nataka tupanganyike, sio muda. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuniandalia chakula, kuna vitu vya kuniandalia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikasaidia au kusave machimbo kule. Na ingapo gangano ngoko kama kuna muogo, kuna miwa, unaweka humo humo. Vyote unaweka kama masuku masuku yapo, unalonga longa humo sio mbaya. Sababu kule kila kitu kinanoga si polini. Kwa vitu vya kula vyakula vinakuwa adimu. Kwa hiyo sio mbaya.
Odi odi odi. Odi.
Huku watu uko wazi.
Ah, uko wazi kumbe?
Picha.
Ehe.
Vipi jamani?
Karibu bwana wewe.
Karibu shemeji.
Ah, asante sana.
Ah, ndio safari yenyewe eti.
Ah, mwanangu mimi bwana nalembaga mimi. Vipi shemeji yangu?
Mimi nilikuwa namwambia shemeji yako hapa hajaandaa.
Poa poa, vipi jamaa? Bwana wewe mimi tayari msafara umeshaiva.
Umekomaa huko lazima yakapatikane madini. Ukoma kama huko.
Mimi tayari msafara umeshaiva.
Eti.
Kwa hiyo kama una tunguo tuwili tutatu mwanangu, weka kwenye begi humo tupite
Basi halina shida. Kwa hiyo mnani
Sasa mume wangu hata kula ujana.
tusipoteze muda.
hapo chakula tena akiliki hapo. Kwa vile lazima bwana huyu katiatia nguo hizo humo.
Shemu, kula tena? Ah, wewe hatuwezi tukala tena hapa.
Ah, sawa.
Na kama kuna kuku tia humo humo tukale nyama bwana.
Hamna shemu.
Vyote ukaweka humo.
Bwana ila bwana wewe.
Sasa
Bwana kama una hata kakuku kachukua bwana watu tukatafuna.
kaku.
Kakuku bwana kala.
Ni lukoo lwakwe.
Bwana ungeuza hapa hapa.
Wewe kuku tulikuwa naye mimi nisingeenda huko, si miradi hiyo.
Eti basi hamna shida bwana, ngoja tupite.
Mambo ya 15 12 basi ndio unakula maisha.
Hamna noma.
Kwa hivyo na wewe kikubwa uweke na sigara sigara nini unachukua.
Mimi nachukua na simu.
Unachukua na simu eti? Basi ndio itakuwa vizuri. Maana bwana wako amesisitiza kweli.
Bwana Shemu, naona mambo si yameshanyokeana hapa.
Hata mimi naona.
Najua mpaka mimi bwana huyu kunitafuta kwenye simu tayari mlishaagana vizuri tu.
Ah, tayari.
Basi hamna shida. Jichunga shemeji yangu, jichunga hapo.
Ah, mimi niko vizuri shemeji yangu.
Pasiwe hapa basi uwanja wa vita. Kesho huyu kesho kutwa huyu, ila wewe mimi nakukubali.
Hamna. Ah.
Jembe hili.
Sasa tusipoteze muda.
Eti?
Ukiagaaga sana utagaili msafara.
Basi haina nani switi. Kwa hiyo
Sisi tunaenda tutakukuta.
safari njema.
Wewe bwana umeshaaga ya nini?
Unajua kumbe kuna
Huyu jamani hata rudi.
mpaka najiambia safari njema.
Wewe utarudi wewe. Bado utaenda
Mwanangu
hapo mara moja machimbo hapo tulikuwa tunaomba lift hapa, tutaelewana mbele hapo.
Ah, basi haina shida.
Poa.
Kaka.
Hamna shida. Begi shika wa nyuma mwanangu, si unaonekana kitu ya
Sasa hela yenyewe shilingi ngapi mnaniachia?
hela yenyewe hapa ya kukuachia hapa mheshimiwa, hapa tuseme ukweli kwa saizi hapa tumevuruga.
Hapo sasa hatuna hela.
Hamna hela, sasa mtasafishaje pikipiki?
Kwa hiyo hamna simu, tutaongea kwenye simu mheshimiwa, sasa hatuna maajabu.
Sasa sasa tunaona machimbo hii.
Basi mtanitumia kwa sababu namba ya akaunti yangu mnaijua.
Namba yako nayo.
Basi mtanitumia.
Kwa hiyo no, shida shukuru.
Basi hamna shida. Tunashukuru. Wewe hii huko.
Ya huko. Halo huko kupambana halo. Halo brother anakivuta yule pikipiki.
Wewe huyo wala.
Halo. Halo vipi?
Fresh.
Unaenda?
Naambia vipi mdogo wangu?
Sasa
Fresh.
dogo.
Aha.
Sisi tuko na bidhaa zangu tunaenda lengo letu tuone machimbo.
Ah.
Machimbo kwenyewe unasikia mitaa hii huko hatuelewi machimbo yenyewe sehemu gani. Kwa hiyo ni wageni sisi.
Ah, bwana hapo mmeshafika.
Mfika.
Sio mbali, mkitembea tu kidogo hapa hivi.
Utamkuta manager sijui nani.
Yupo sehemu gani huko?
Hapo juu kati hapa.
Je, na kuna watu wengi huko?
Kuna watu wengi.
Wanachimba chimba?
Wote wanachimba.
Kweli?
Yeah.
Ha? Na kidogo mambo yananyokeana.
Yapo, yapo kabisa.
Ha? Kweli, kweli.
Utamkuta kapteni huko Kiba.
Sina muda wa kupoteza.
Kwa basi haina noma. Kwa ngoja tuwahi.
Wewe hatari.
Oi.
Ah, karibuni wageni.
Vipi wauni?
Ah, poa poa, vipi?
Si tupo.
Kwa kama kawaida.
Ah, niambie dogo.
Ah, asalamu alaykum.
Ah, mambo vipi?
Fresh.
Ah, fresh.
Ah, mambo.
Mwanzo upo?
Poa. Ah, niambie dogo wangu.
Naona mko jogu hapa.
Oh, dogo mwana uko busy sana upokee wageni au ndio tabia zako wewe?
Si tupo jogo hapa. Wewe vipi?
Ambia wauni.
Fresh.
Poa poa.
Gudi gudi. Naomba mgodini hapo.
Vipi brother, wapi unatoka?
Basi tunatoka hapo nani hapa
Sawa sawa. Mchanga wa hela kabisa huu.
Kweli.
Mkenangena.
Ah, pale kule nani kule wanakokaa kina nani hawa?
Akina
Vipi lakini?
Hawa hapa hawa. Ah, tunawasahau sahau.
Na nini sizipo?
huyu nani huku kwa kina Masache, kijiji cha kina
Kwanza kwanza na
Masache Masache yule.
Masache.
Ah, vipi lakini wote wazima huko nyumbani?
Ndio huko fresh kabisa.
Nipe story brother.
Si mwanangu tumekuja kubaitisha huko.
Umekuja kubaitisha?
Tumekuja kutest game huku, penginepo Mungu anaweza akajalia.
Huku watu wanapata hata jamaa fulani hivi naye alikuwepo huku.
Kwa hiyo hapa ngoma gani inaibuka hapa?
Naye jamaa fulani hivi wa South huko. Hapa kuna Komerini na mingine ataenda kuelezea boss kwa sababu mimi ni kapteni wake tu.
kwa hivi lakini kwa hiyo ndio manager au namna gani mtu ueleweke?
Yani mimi ni kapteni.
Captain.
Boss mwenyewe nitawapeleka kuna sehemu yupo.
Ina maana msimamizi au sio?
Msimamizi na wasimamia hawa hapa hawa.
Ah.
Vijana wangu hawa.
Naona. Kwa mgodi wenyewe ndio upo huu au kuna wengine hapa?
Yani sehemu nyingi ndio huo unaoona wote huo.
Eti.
Wewe ndo
Kote huko.
Huo wote huo. Yaani kuna wengine hapo wametoka wameondoka nao wamebuka buka na mali hapo.
Ah.
Akiwemo na mtu yule wa South yule.
Sawa sawa. Halo zipo.
Kwa hiyo ngoma zenyewe ndio hizi hapa.
Halo zipo.
Yaani hapo ndio zipo hapo.
Hapa ni.
Oh, umo.
Mchanga wa hela kabisa huu.
Kwa hapo utaratibu wako unakuaje hapo?
Yaani hapo utaratibu wangu mimi inatakiwa niwapeleke kwa bosi.
Sasa hapo sisi bila kupoteza muda inabidi tupeleke kwa bosi ukatuwakilisha, sisi tugonge show.
Ah, poa, wala kuna shida, twendeni.
Mzee basi bila kuchelewa.
Bosi kwenye sio mbali sana, twendeni jamani masela.
Eti. Ah, bana nyinyi hamu hamu hapo.
Ila ana hela bosi huyo asije akawa mchoyo.
Hamu. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mchanga wenyewe mnataka wa hela. Naona hapo.
Ah, sasa jamani, mnisubirini kwanza hapa nikaongee kwanza na bosi kwanza.
Wewe ongea na bosi wetu. Bosi tuweke.
Maana bosi hawezi akakutana na watu bila kuongea kabisa na mimi.
Aroko kuna masharti.
Hamna.
Oya usiweke wote mwanangu.
Hamna.
Hamna kusubiri subiri hapo. Halo, huku mgodini. Kati kuona upepo. Halo, huku kumetulia.
Lakini kuna masharti.
Sinocheka hali hewa jinsi ilivyo.
Kuna masharti.
Bosi, bosi, bosi.
Vipi?
Sasa hizi bosi.
Sasa saizi naweza kazi.
Ah, safi. Ah, huko safi kabisa.
Kazi inaenda huko eh?
Huko kazi inaenda.
Mhm.
Kuna majamaa wamepatikana.
Wa kufanya kazi eh? Ehe.
Kuna majamaa wawili wamepatikana wa kufanya kazi.
Mm.
Sijui niwalete au.
Walete tu hao wageni, haina shida.
Ah, poa, sasa hivi nawalete.
Huku.
Kuna masharti huko. Hatari.
Masharti gani sasa ulioyaona?
Oya, oya, oya
Wewe bwana.
Wewe.
masela, twendeni. Tayari bosi kashakubali.
Poa poa
Wewe fresh. Halo,
Ah, fresh.
poa.
bila kuchelewa chelewa chaga hili.
Hamna shida.
Bosi, watu wenyewe ndio hawa hapa.
Ehe. Eti eh?
Asalamu alaykum boss.
Waalaikum salamu kwema.
Safi sana.
Za nyumbani, waalaikum salamu kwema.
Assalamu alaikum boss. Safi za kweli?
Karibuni.
Ah, asante.
Asante asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante asante boss wangu.
Eh.
Unaweza kukaa eh?
Boss.
Hapa kwa bosi. Bosi simu si inaita hii.
Eh, ngoja nipokee kidogo eh. Halo. Halo.
Bosi.
Habari.
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema, vipi kuhusu kazi, vipi hela imeshatoka?
Kazi iko vizuri ila sema tu niko busy kidogo hapa, kuna watu ambao naongea nao ila nitakutafuta sio muda eh.
Oh, sawa, haina shida bosi.
Haya, poa basi baadaye.
Haya.
Haya.
Hao ndio mabosi hao. Unaona harakati hizo.
Halo mimi nimekubali.
Mipango yake ya hela tu.
Hapo mambo ya lazima tunyokeane.
Halo. Hapa.
Kwa ujumla sisi hapa tumefika.
Ndio.
Tulipitiliza kwa bahati mbaya mpaka kule mashimoni, huyu
Ndio.
Ndio kaka boss.
tulikutana na dogo wetu hapa Kiba.
We karibu tu, keti tu.
Sawa.
Tulipokutana naye huyu dogo huyu akawa anatuambia bwana, hapa tuvamie tu, kuna bosi ambaye anamiliki mazingira haya, kwa hiyo hapo iwe isiwe lazima nikawakilisha kwa nani?
Ndio.
Kwa bosi.
Ndio.
Ndio ujaji wetu huo. Kwa hiyo bosi, tumekuja sisi ili tufanye kazi tukiwa chini yako.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mko vizuri na kazi eh?
Sisi tuko vizuri
sana.
Ni wazoefu wa kazi.
Sisi ni wazoefu wa kazi kiujumla. Kwa hiyo tunachokuomba bosi, hapa inabidi si mambo ya hela haya tunakuja kutafuta
Kuhusu uzoefu bosi, hilo ondoa shaka.
Ndio.
Ngoja nimpokee mwenzangu. Kuhusu uzoefu ondoa shaka. Sisi kazi yetu hatujawahi kufanya.
Ndio.
Ila tumekuwa sana waleba, kuna sehemu fulani alikuwa anajenga nyumba tumefanya na bwana huyo sana. Kwa hiyo kazi zinafanana fanana za uleba na kuchimba madini. Zinafanana fanana bosi.
Sasa mbona anakuwa hivyo tena? Vipi, una ugonjwa wa kifua nini?
Jembe hilo.
Bosi, majembe nimezoea majembe nyumbani huko.
Eti basi ungeketi tu hata chini ungepumzika, maana naona umechoka eh.
Hamna shida. Mimi hata kama nikasimama hivi nikakaa vyote shida, hamna shida.
Unatokea wapi?
Ah, sisi wana wewe tunatokea nyumbani.
Nyumbani wapi? Hata hapa nyumbani.
Nyumbani huko anakokaa
Si mimi muda pale mliniambia kwa mnatokea kwa kina Masache.
Kwa kina Masache na Maoka. Ndio kunakotokea sisi na Maoka.
Ndio hivyo bosi.
Wewe waaminifu sana hao eh?
Hao wanavyoonekana ni waaminifu sana.
Ila sasa bosi, mimi nina swali moja tu kwamba ilibidi wewe tukujue jina lako na sisi utujue majina yetu.
Ndio. Hilo halina shida, nilikuwa naelekea huko huko.
Basi hamna shida bosi wangu.
Unaitwa nani?
Mimi bwana wewe naitwa Tindu aka Mnyatu. Ukipenda ndio sura ya mtumba.
Tokea wapi?
Natoka Namahoka.
Asante. Na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lisu Makatambuga.
Unatokea wapi nao?
Na mimi natokea Namahoka kwa kina Masache maarufu.
Jamani, mimi nashukuru sana. Karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Melissa, Melissa aka Tindwa.
Sawa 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 bosi.
Halo, pekee kalina.
Kwa hiyo bosi, hapa madini ambayo mnashughulika nayo hapa ni madini ya aina gani?
Madini hapa yako aina kama mbili hivi. Kuna pinki.
Sawa sawa.
Lakini madini mengine yanaitwa comaline.
Sample yenyewe haiwezi ikaonekana.
Sample kama unavyoiona hapo mezani ni muda wote na sasa kila mtu anayekuja kufanya kazi unaangalia hiyo sample.
Ni haya hapa, ni haya hapa.
Kuna pinki.
Halo. Pika na gold ndio hii hapa. Ah, pink eti.
Pink na comaline.
Comaline.
Ah, halo.
Basi bosi, hamna shida sisi.
Kwanza tiani huo.
Basi mimi nashukuru.
Tunamuomba huyu bwana atuonyeshe tu eneo la kazi la kufanyia kazi, sisi tukaanza kupiga show.
Basi huyu ndiye atakayeonyesha hiyo kazi, hamna shida. Kazi njema na kila la heri.
Tindu, Tindu, tumekuja kazini, tuache mambo ya kitoto.
Halo, tumekuja kazini.
Twende tukomae.
Alafu ndo nilikuwa naichunguza sample hii hapa, kuja tusije tukatupa madini si wanafunzi.
Hamna sample ndio hiyo mbili tu.
Ah, halo lidini, si unaona kazi hiyo?
Sasa Dogo Kiba, utawachukua hao vijana eh? Wataendelea kwenda kufanya kazi au sio?
Ah, poa bosi. Ah, twendeni jamani vijana.
Safari hiyo.
Basi kazi njema eh?
Kwa hiyo halo.
Kwa hiyo twende.
Hili begi mngeliacha tu kwanza hapa hapa.
Acha hapa, ngoja nichukue kwanza kifaa cha kazi shati moja.
Kazi njema eh?
Haya haya, hamna shida.
Haya bosi.
Nawatakia kila la heri. Haya basi baadaye wasimamie vizuri eh?
Ah, wala usiwaze bosi wangu.
Sawa.
Mimi kanipikia chakula, mimi naona njaa.
Unasemaje mwanangu? Sijakusikia.
Mimi naona njaa, kanipikia chakula.
Mwanangu, kwa mazingira hayo utakula jioni mwanangu. Sina hata kitu saa hizi. Mwanangu, utakula jioni. Maisha yenyewe ndio unavyoyaona hivi. Hata mboga yenyewe hamna hapa, unga hamna, utakula jioni sawa? Kwani dadako Lucy ameenda wapi? Dadako nani Salma?
Ameenda kucheza.
Nitakula jioni mwanangu. Hebu inuka kwanza. Babu yako mwenyewe toka alivyotoka hajaja hata kutuona hadi leo hii. Sijui utaishije mwanangu yani.
Mama, baba atarudi lini?
Mwanangu, usijali, babako karibu atarudi, umesikia? Atavyorudi atakuletea na zawadi, sawa mwanangu? Usijali, atarudi, umesikia eh? Alinipigia jana simu, alisema anakuja, amekumisi, sawa mwanangu? Usijali, usiwe unamtamka tamka babako, na si upo na mimi mwanangu, mtoto wa kike na mama, sawa? Haya. Usijali mwanangu, tutakula jioni, sawa? Akirudi darusi tutatuma kwenda kumuulizia. Maisha magumu. Babako mwenyewe.
Hodi hapo.
Ah, mjomba. Karibu Lucy, nenda kamchukulia babu kiti kule.
Harusi.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Fanya haraka babu akae.
Asante babu. Asante sana babu. Ehe, Wa alaikum salaam.
Salamu alaikum. Shikamoo.
Marhaba za mwachano tu.
Safi zatoka miaka iliyopita hiyo.
Safi ndugu yangu. Ah, mwezi mmoja toka miaka.
Naona hadi babu muda ule.
Mbona mwezi ni mdogo sana? Bibi watoto wanasemaje?
Watoto hawajambo ndio kama unavyowaona.
Ndio. Mimi nimekaa kwamba siku nyingi ile.
Kwani mjomba, bora hata ulivyofika.
Ngoja kwanza watoto nikaangalie. Ehe.
Maana hapa mtoto alikuwa ananidai njaa hapa, mimi ndani sina hata kitu.
Ah. Na mzee naye mawasiliano kama alivyosema kwamba mawasiliano hayapatikani.
Yaani toka ametoka sijawahi kuongea naye kwa kweli. Hadi leo.
Na huyu mwingine yuko wapi?
Huyu mwingine ameenda kucheza hivi katikati alikuwa anasumbua sumbua na hivi malaria kidogo, niliomba kwa jirani vidawa vipanado amekunywa kidogo nafuu.
Ah. Je, babu namkia babu?
Namkie babu.
Marhaba, ujambo? Upo? Ugali umekula?
Nakula.
Hujakula ugali? Njaa inauma? Basi utakula. Babu amefika. Sasa mimi nasema hapa sasa. Sasa hapa kwa nina hela kidogo hapo. Nakusaidia kwanza kidogo, yani siku mbili tatu hivi hapa watoto hawa.
Asante, asante mjomba.
Hii babu gani mwenzako yule? Umesikia?
Asante sana mjomba.
Basi hivyo hivyo tuvumiliane tu.
Yaani maisha magumu mjomba.
Ipo siku atakaa sawa tu.
Sijui, yaani mume wangu toka ameondoka sina hata mawasiliano naye.
Atarudi tu, atarudi. Tumwombee uzima tu, mafanikio.
Kikubwa uzima tu.
Sasa mimi nifike mara moja hapo. Kule nyumbani kule shangazi yako hayupo. Ameenda shambani, hajarudi bado. Sasa najua muda huu sasa hivi yeye kurudi. Sasa nimeona kwamba hapo nikimbie mara moja alafu nirudi. Kwa sababu inawezekana akaja pale asinikute.
Sawa mjomba. Kamsalimia tu shangazi na watoto kawasalimie.
Ndio. Basi haina shida.
Si lazima, naendelea vizuri tu.
Ndio.
Sema tu ndo katikati hapo yule Salma alikuwa anasumbua sumbua kidogo, ila sasa hivi mzima.
Malaria kidogo.
Alimshika kidogo malaria.
Basi haina shaka.
Haina shida mjomba, mimi nashukuru kwa kunipa riziki kwa siku ya leo.
Kama anaendelea vizuri. Ndio.
Maana nilikuwa nawaza hapa nikaingilie wapi mtoto wa kike nipate wapi?
Naona mtoto anakupa mwekea hela hapo.
Ah, hii baba.
Basi haina shida, tutakutana Mungu akipenda.
Ah, haina shida.
Ila unisamee nimekaa sana majukumu ndugu yangu.
Ah, haina shida mjomba.
Kwa sababu mjomba aliondoka alisema bwana mjomba watoto niangalilie au sasa isije kuonekana basi mjomba alivyotoka naye na jumla inakuwa bado.
Kweli. Hamna shida mjomba.
Basi babu nitakuona kesho. Utakula ugali.
Umtembeleage na babu sawa? Unaenda kucheza kwa kina babu. Sina kaka.
Basi bwana wewe.
Haya mjomba. Sawa.
Haya.
Kwani bora mjomba alivyofika jamani, watoto ningewalisha nini leo? Maisha yenyewe magumu haya. Hapa sasa nikanunue kwani unga wa haraka wale watoto. Sasa hii toke hapo mambo mengine yafuate maana maisha ya mwanangu. Twende magengeni tukanunue mboga. Dadako akija hapa ataosha vyombo, ata nini ataweka maji jikoni ya chakula.
Ndio mwanangu. Ndio kupata hela hapo.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja.
Oya. Oya.
Sefa hii hapa.
Ah. Sasa sefa. Sasa shida.
Ndio. Ngoja. Changa mwanangu na njia njia huko.
Hapo. Mwamba usikia mwanga ndio mwamba ndio huo.
Hapa naona kuna njia njia. Ya tifuana kwanza hapo. Toa kwanza hivi. Haya jamani, baadaye baadaye.
Changa wewe.
Hamna no. Hapo hapo.
Wapo haya doma.
Hapo hapo.
Mwanangu hiyo. Inakata kweli hiyo.
Inabidi
Changa wewe naangalia sample.
Mbona unanitia wasiwasi?
Changa wewe Nalo wapi?
Unakutana nalo. Maisha ya mbona tulia.
Kwa kuwa huko usio na mawazo ya nyumbani.
Ah, mawazo ya nyumbani kwa wapi mjomba?
Kwanza mambo
Tushatoka kule.
kuanza kwako kule nikuelewa. Bala bosi wangu kwenu. Sasa wewe bwana, hebu bwana. Unaona sasa vitu vinaanza kuingiana. Unaona huu mchanga
Ngoja kwanza mimi ndo naijua sample. Halo hili veni.
kweli.
Kusikia veni yani mchanga wa hela, mchanga wa madini.
Sasa sehemu kama sasa tulivyoanza hiyo inabidi tusiutupe tu jumla jumla, huo inabidi na
Ndio umo mweupe hii kwani mchekecho wetu. Sasa hapa cha kufanya ni vitu gani mchekecho? Ehe. Huu mchekecho mmoja hapo, mmoja kwako, mmoja kwako, mmoja kwako, mmoja kwako, ndio mpaka tunaenda hivi.
Wa kwanza huo ndio wa kwangu mimi.
Wa kwanza.
Na ilivyo sasa tumetoka sehemu moja. Mchekecho wa kwanza wa kwangu mimi.
Wa kwako.
Mchekecho wa pili wa kwako wewe. Masharti. Mchekecho wa kwanza au mimi nikipata
Ndio.
kama milioni 20, wewe nakupa milioni 5.
Unagawana asilimia, nakugawia asilimia, unanigawia.
Nakupa milioni 5, 15 za kwangu.
Haina noma.
Ukipata ndio tunaenda kwa style hizo hizo.
Poa.
Maana tusije tukarudi mwingine hata bila mia hapa.
Halo limeeleweka hilo.
Haya. Sasa ngoja kwanza mimi nibebe kitu
Chukua tutie kabisa. Mchanga wa hela kabisa huko.
unani kwanza.
Mchanga wetu wangu unajua na huu. Wa juu juu. Wa chini, wa chini ndo wa hela.
Tuliokuta safari ile si wametukimbia.
Ah, wale wadogo wale. Wameona mgodi au vipi?
Tuanze kukicheza tayari kitakuwa kizito hicho.
Sasa kivipi wewe?
Huu mchekecho si ndio wa kwangu.
Huu ndo wetu. Ah, hamna kitu.
Kusema hamna kitu kwa mwanangu.
Nini mawa hayo? Mawa hayo.
Hapo angalia mwenyewe.
Toka hapo mchekecho mwingine. Mimi nataka veni la chini. Mimi veni la juu usikeche. Nataka mchanga wa chini. Mimi nataka veni la chini mwanangu.
Beni la chini.
Veni la juu hapa hili changamoto. Nataka veni kabisa la chini, yani mchanga wa chini huo.
Haya mashimo haya mengine hawajafa watu huko. Mara mashimo akaweza kuachia kafara zake watu.
Ah. Au ngoja niangalie kwa hesabu.
Mashimo hii.
Ngoja kwanza niangalie hesabu. Ndio kwanza. Niangalie hesabu kwanza. Mchanga wa chini.
Au kwenye zamu yangu mimi nilikuwa
Au ulikuwa wapi mjomba?
mimi sijapua.
Wewe usijali sana. Angalia tuko tu sawa.
Huu mchekecho tulisema wa wewe. Wa wewe.
Hii sample bado mchekecho.
Ah, kwanza
Hii sample. Hii sample.
mara usije ukaokoa wewe basi tukaviligana humu.
Ah, hauna kitu. Ila unaonekana chembe chembe. Chembe chembe. Nasikia dalili chembe chembe hizi.
Mara huyu kuwa tajiri. Lala ukiwa maskini unaamka tajiri.
Unaamka tajiri.
Mimi bwana naenda jumla.
Ah, hiyo no. Wewe tia tu.
Au mwisho unaweza kusema huyu bwana anaenda jumla.
Huo ndio mchanga unaotakiwa.
Mtoto una nini? Tu kweli hapo watoto una nini kwanza?
Ngoja tuchekeche huo.
Mchekecho wangu wewe.
Ah, mchekecho wako wapi wewe?
Sio mchekecho wangu.
Ah ah.
Ha?
Mchekecho wako wewe brother unavizaa eti. Kila mchekecho wako wapi?
Halafu wewe bwana tusije tukafanya kweli huu mchekecho wa wewe hapo sawa.
Huu mchekecho wako wako.
Huu mchekecho wako. Akikutii.
Mzigo tumetia mwingi. Tumetia mchanga mwingi.
Kama kuna vitu nimeviona hapa.
Au uone wapi wewe?
Wewe chekecha unamfanya hivyo uta nani? Sasa tunakuwa
Angalia vizuri.
Alo, huu mchekecho wako mchekecho wangu?
Ah ah, usianze.
Ha?
Wewe.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza tuangalie. Wewe angalie mwenyewe mimi usimchekecho wangu bwana kila mcheke.
Sasa ngoja kwanza.
Eh, angalie. Mimi si najua kazi.
Wewe sio mchekecho wangu.
Ah ah.
Ha?
Hichi na mchekecho kwanza angalie. Wewe vipi?
Sio mchekecho wangu. Je?
Halo.
Ha?
Chuma hii. Chuma kabisa.
Purchase your tracks today.
Angalia ndani huko. Kuna namba huko.
Kwanza tuangalie kwanza.
Kwa nini?
Hapa lazima
Kazi sio. Hmm? Issue hiyo au?
Hii itakuwa sio issue.
Ah ah, mbona fanana sample ile pale mezani pale uje wewe ukumbuki?
Pala kuonyesha kama hii bwana.
Wewe siku ile mtumisha bosi pale ukiona sample kama hii. Ngoja kwanza nichukue mimi.
Hebu kwanza.
Purchase your tracks today.
Ah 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 ah.
Hebu ngoja kwanza, mimi sina nia na wewe, sina.
Wewe.
Ngoja. Bwana, hebu kwanza ngoja kwanza.
Wewe vipi? Tatu zinguani. Sasa na nini mimi? Wewe ukamchukua.
Sasa hapo kwa hiyo. Ha?
Karibu shoga.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante sana.
Mbona adimu sana shoga?
Nipo shoga.
Hmm?
Unajua.
Maisha. Hey. Vipi bwana wako umeongea naye toka ametoka?
Hata nina mawasiliano naye.
Ehe.
Toka ameondoka hata sijaongea naye.
Shoga yangu. Mwenzio mimi hapa ameniachana ni familia kama unavyoiona. Toka mtoka na mjomba wake na yeye toka alivyofika kwamba bwanangu yupo, amekuja juzi shoga yangu.
Na hii njaa.
Na alijitahidi na yeye kunipa 12,000 shoga. Nikasema Mungu we.
Ongera.
Ha, nifanye
Ongera shoga, yani ongera. Hata unipitishia buku.
shoga yangu nikupitishia huku na familia. Mtoto uniform shuleni anadai, viatu, nyumbani hamna hata mahindi, hamna hata mboga. Shoga yangu nikupitishie buku. Si bora wewe una hata mtoto.
Ila shoga pole. Kwa hivyo vifamilia viwili sijui vitatu.
Ehe. Kwani bora wakuwe tu, bahati nzuri amenipa wa kike. Wanaweza wakaenda kufanya makazi ya SD huko shoga. Kulea kazi. Kwani baba yake hata kama nikumbuki mimi basi. Anajua mazingira ya nyumbani.
Ah, shoga yangu mimi ndo kama unavyoona hivyo kuna kitu yani mume wangu kaniacha tu na mimi sijaridhika alivyoondoka. Kajiondokea tu mwenyewe hata 100 kuniachia kusema sabuni hii kusaidie.
Ah, ila alizidi.
Hamna.
Shoga yangu. Sasa utafanyaje hapa mazingira yenyewe kama unavyoona vibarua basi kapige.
Mimi kwa sababu ni vibarua.
Wewe huyo, sasa utafanyaje shoga?
Mtu nimeolewa ni vibarua tena.
Ela unazo.
Hata
Unashindwa kufanya kibarua eti kisa mume. Mume yeye yuko mbali machimbo, shoga yangu utampata.
atanikuta tu. Ila kwa vibarua mimi shoga yangu nishaota kidogo yani.
Shoga yangu mimi navumilia kwa vile tu mjomba wake anakuja kunisupport support siku moja moja basi. Sio kusema eti angekuwa eti ndo ameondoka hana hata mjomba, shoga angenishinda. Ningeenda kwetu sijaua shoga yangu. Familia mbili kama zile shoga yangu naziwekaje mimi?
Ila shoga yangu mvumilie tu, wewe si mwanaume, atapambana huko atarudi.
Nazitunzaje? Mimi naweza kumvumilia sababu mume wangu ameondoka hapa, tumeelewana.
Basi mimi ndo hata sina wazo naye, atajua yeye mwenyewe huko atakikuta nini au atakipata nini, atajua mwenyewe.
Nimemruhusu. Amna shoga yangu muulizike tu. Unajua wanaume kutafuta, utafanyaje shoga yangu? Maisha kama unafurahia kula mamboga kila siku, unafurahia shoga.
Machimbo shoga. Acha.
Machimbo eh. Au unawaza na yake kule anaenda kufuata. Hamna, kila mtu na akili zake.
Hamna hata wanawake ila tu kwa kwenda machimbo mume wangu hata sikulizika mimi. Sema tu aling'ang'ania basi, mwache tu.
Eh. Shoga ndio hivyo basi. Kama ndio ipo hivyo basi sasa utafanyaje? Mtu mwenyewe ndio hivyo kashaondoka tena kwa nguvu na mume wako unavyomjua alivyo mkali vile. Sijui kama angekusikiliza.
Yaani wewe acha tu. Kanilazimisha nakwambia. Ah, shoga yangu mimi kufuata kusalimia basi na ujiendea zangu nyumbani.
Poa shoga, mimi ndani hata sijapika shoga yangu. Nimeenda kukusali.
Hamna, nishakula.
Umekula? Poa shoga, nashukuru kwa kuja kuniona.
Haya,
Shoga yangu
It's Fizzle on the beat.